Mbele.
Na sekta ya biashara imepigwa jeki kupitia ubunifu kwenye teknolojia, hali inayowawezesha kufanya shughuli popote kupitia mtandaoni. Ubunifu huo umemwezesha mama mboga na wahudumu wa bodaboda kuimarisha biashara zao kupitia mitandao. Wahudumu wa bodaboda huko Kajiado wametaja kunufaika na mtandao huu kwani umewawezesha kujua wateja wao walipo na kufika kuwahudumia. Mbunifu Kevin Kamau amesema alibuni njia hiyo mwaka 2016 ila ilianza kutumika na kufanya kazi vyema wakati wa janga la homa ya korona na umekuwa wa manufaa mengi kwa mahafala ambao wamekuwa wakifuzu kwenye mtaaluma na nyanja mbalimbali za masomo kwa kuwa umewasaidia kupata ajira.
Mimi ni accountant by profession, but currently sifanyi anything to do with accounts because of course ya ukosefu wa kazi. So through this platform imenisaidia kupata ajira through online jobs. I'm dealing with upcycled glassware, and I usually use the platform to post and get my clients from that.
Mimi nilikuwa natumia kakasimu kadogo kapambe, lakini vile watoto wananifundisha wananiambia, mama mboga, siku hizi vitu siko digital, hatuko analog siku hizi mama. Sasa nikaingia digital. Sasa nafurahia, natumiwa vitu through online, napata hata biashara iko mzuri kidogo.
Na kwa sasa hivi tuko na app ambayo imetuwezesha kazi inakuwa rahisi, customer anaweza kakupigia from anywhere, na hiyo app ni mzuri sana, na ningeomba wanabodaboda tuingie kwa hiyo app kwa sababu ni app rahisi, si lazima ati mkuwe mnajuana na customer. Customer anakupigia tu, kama akiingia kwa hiyo app akuone hapo na uko around, anakupatia kazi.
Kwa huu mtandao unahusisha kila mtu, mama boga, mtu wa tuktuk, koraba, mtu wa chini, na ndio hisani hii mtandao hailipishwi kwa hii wakati. Kwanza tuinuane. Tukiangalia upande mwingine, serikali yetu kuu iko na policy ya bottom up, kumaanisha sisi tuko hapa chini tukiwa na skills, wenzetu wenye wako chini bado watakuwa client wetu.
Na hayo yakijiri katika juhudi za kuimarisha lugha mbalimbali.